Baada ya maombi ya watu wengi kwamba walikuwa wanahitaji ni waonyeshe baadhi ya mchezo wa kujilinda na hasa hii ya samba. Nikiwa kama mkufunzi mkuu wa taifa Saidi Asmani Mangwelele anaonekana hapo katika picha ndogo hapo, maana kuna matapeli wengi siku hizi. Nimeamua nije na huu mchezo wa kuanza hapa center line, ambaye ni unakuwa uko salama kabisa kucheza na bingwa yoyote yule na ukaishi vizuri. Kwa hiyo kwa kuanza, ukiamua kuanza mchezo wa draft, unaamua kuanza hapa, unakuwa upo salama kabisa, ingawa unaweza ukaanza sehemu tofauti tofauti ambazo zote tutaendelea kujifunza taratibu taratibu. Draft kiujumla lina step 7 za kuanza, ambayo hii ya kwanza, ya pili hii, hii ya tatu, hii ya nne, hii ya tano, hii ya sita na hii hapa ni ya saba. Kwa hiyo katika hizo step 7 kuna step zingine ambazo ni ngumu, zinahitaji maarifa mengi kwenye kuweza kuzimudu katika utembeaji, lakini unapoanza hapa unakuwa uko salama kabisa. Sasa basi, wewe utapoanza hapa, kuna aina nyingi na yeye kule ya mwenzako atakapocheza ambazo pia tutaendelea kuziangalia taratibu taratibu. Mtu anaweza akashika hii, nitaelezea baadaye namna ya kumkabili. Mwingine akashika hii, mwingine hapa akastua, mwingine akakaba huku, mwingine akalaza hii na mwingine akapiga shuti hapa. Isipokuwa tutakaelezea leo mtu ambaye atapiga hapa. Kwa yule ambaye anapiga hapa, unatakiwa ule hapa. Akila hapa, wewe chukua kete yako hii, weka hapa. Utapocheza hapo, utamwangalia anacheza wapi, lakini walio wengi huwa wanashika meja. Unalaza hii kete yako. Utavolaza hapa, kule mtu ambaye anajua sasa huyu ananiingiza katika samba, hii ni samba. Unataka kumuingiza kwenye samba. Kwa hiyo kwa anayekubali samba ataweka hii au ataweka hii. Lakini kwa anayekataa atapiga hapa. Kwa hiyo anaipiga hapa, wewe utakula, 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 utakula. Unachotakiwa kufanya ni kuvuta kete ya center line mara moja, na yeye anatakiwa acheze hapa, kwa sababu akisema azuge na hii utakula kete yake mwanzo mpaka mwisho, utaizidi kwa sababu wewe una kete mbili huku nyuma, yeye itabakia moja, ile utamzidi hii kete. Kwa hiyo hapo atakuwa amekosea na utakuwa na uwezekano wa kumshambulia na kumfunga. Kwa hiyo anatakiwa aanze hii, na wewe unakuja tena meja, unaangalia atafanya lile kosa la kuachia hii kete ule bure, kwa maana ataweka hii. Lakini asipoweka hii, akiweka hii, maana yake hapo sasa naye amecheza vizuri, ana uwezekano sasa na yeye wa kutoroka. Hapa sasa unakula hii. Utaviomba na mwingine anakula huku, mwingine anakula huku. Zote tutaelezea taratibu taratibu. Tuanze na anayerudi hapa, ambaye unakula naye anakula hapa. Unakuja tena, anakuja, unakuja, anakuja, unakuja, anakuja, unakuja hapa, anakuja hapa, unaomba, anacheza hapa, unakula, unakula hapa. Unachukua kete yako ya nyuma unalaza hapa. Anachukua anashika hapa, unamkaba hapa. Utapokaba anatoa hii, unapiga hapa. Utapopiga hapa anarusha hii, anaenda, unasogea, anaenda, unatupa hapa, afu unastua. Basi na yeye atapostua hapa itakuwa sare ya moja kwa moja. Mpaka hapo unakuwa uko salama kabisa. Turudi nyuma ili tuone kama kuna mabadiliko mengine hapa ambayo tunaweza tukaangalia. Nilisema kwamba unapoanza meja kwa mtu anayekukata hapa, unatoka na hii ya pembeni, na yeye atakutoka na ya pembeni, unakaba huku, anapiga hapa shuti. Nikasema unatakiwa ushike center line, akija hii ushike hii, akija hapa usitue. Sasa tuliangalia hii hapa, lakini hapa mtu anaweza akachukua hii akala kwa huku, ambayo wewe una option nyingi, unaweza ukacheza hii au ukapiga ukaruka. Zote ni step za kucheza ambazo ni kwako ni pia ni nzuri. Naye anacheza hii, unakuja center line. Akicheza hii unamstua tu hapa. Kuna ambao wanakimbiza na ambao wanaacha hii. Anayeacha unakula, unakula, unashika hii hapa. Akija hapa unampiga tu hapa. Tayari bao limekuwa sare. Naye anaweza akapiga hizi tatu mkapishana hapo, ikawa sare.
Lakini tukirudi mpaka hapa, tunasema unapostua hapa, kuna mwingine anakimbiza, unaondoa hii, naye inabidi aondoe kivuli hapa, unapiga, unaruka hapa maeneo, akistua kuna changanya hapa, popote anapoanza kula unakula, kila unastua, akienda hapo unapiga, unakula zako mbili, lakini unapishana naye, atawahi kufika kingi, itakuwa sare. Mwingine anavumilia, akivumilia unamlenga hapa, lazima akimbize, unamtupa, unamstua, akimbiza hapo unampiga hizi tatu, unakula zako tatu hizi, anaenda kingi, mnapishana pia, inakuwa ni sare. Umeona eh? Kwa hiyo hapo unakuwa umeishi salama kabisa. Katika video nyingine tutaangalia namna nyingine ya mabadiliko mengine katika mchezo huu wa samba. Asanteni sana.